Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, hususan wananchi wa mkoa wa Dodoma, na wasalimu kwa salamu zetu za chama Chadema, mtaitikia vema. Leo tarehe 22 mwezi wa 7 2021 tumelazimika kuwaita hapa kutokana na matendo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu, ambayo kimsingi yanakiuka katiba yetu na yanavunja sheria zetu za nchi. Sasa sisi mkoa wa Dodoma, baada ya press ya katibu mkuu wa chama ameelekeza tunatakiwa kupaza sauti kila mtu kwenye maeneo yake, kwa sababu matendo haya amefanyiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa pamoja na wanachama wengine 11. Ni hivi, mwenyekiti wa chama taifa ameenda kuvamiwa na watu wanaosemekana na jeshi la polisi akiwa hotelini usiku, siku moja kabla ya kuamkia kwenye kongamano la katiba. Sote tunafahamu katiba ambayo tunaidai, ambayo kimsingi mwenyekiti alienda kutoa elimu kwa Watanzania na kwa umma kwa ujumla, ni katiba ya wananchi, kwa sababu wananchi wetu wa Tanzania hawana historia ya kuandika katiba. Kwa hiyo ilikuwa ni elimu ya umma ambayo hiyo katiba ingeweza kuwasaidia mpaka hao jeshi la polisi pengine ambao wanatumika kuwafanyia udhalilishaji na kuwashikilia viongozi wetu kinyume na sheria. Pamoja na hayo, mwenyekiti kwa muda mrefu sana hawakusema kama wamemshikilia wao, akawa hajulikani yuko wapi. Viongozi wetu wa Mwanza wakamtafuta sehemu mbalimbali, mpaka jana jioni ndo tunapata taarifa kutoka Dar es Salaam kwamba mwenyekiti wetu wa chama taifa yuko Dar es Salaam, wamekwenda kumpekua nyumbani kwake kinyume na sheria, hawajafuata utaratibu, wamemdhalilisha, wamefanya vitendo vya udhalilishaji kwa familia yake na kwa yeye mwenyewe binafsi. Sasa haya matendo ni matendo ya kuyalaani kwa nguvu kubwa, ni matendo ya kuyapinga na sio ya kuyachukulia rahisi. Leo kafanyiwa Mbowe, kesho atafanyiwa mtu mwingine, na hata CCM hawako salama kama tukiendelea na utamaduni wa serikali kufanya matukio haya kwa viongozi. Tumejadiliana na wenzangu na viongozi wenzangu wa mkoa, tumejadiliana na viongozi wa majimbo yetu yote, na kwa sababu kufanya kikao siku hizi tunafanya kwa njia ya Zoom tu, tumefanya kikao na tumekubaliana haya yafuatayo. Sisi Chadema mkoa wa Dodoma, wilaya zote 7, majimbo yote 10, kata zote 209 na sehemu zote za kiutawala, matawi mpaka misingi, kuanzia leo tarehe 22 muda huu, tunalitaka jeshi la polisi, serikali kwa ujumla, kwa sababu tunaamini haya ni maagizo na Rais Samia Suluhu anayafahamu, na ndio maana hakuna hatua zilizochukuliwa. Tunalitaka jeshi la polisi kumwachia mwenyekiti wetu wa chama taifa, kuwaachilia viongozi wote ambao wameshikiliwa kuanzia siku mwenyekiti wa taifa anakamatwa, na tuna taarifa viongozi wa sehemu nyingine wamekamatwa jana na mpaka leo asubuhi wanaendelea kuwakamata viongozi wengine. Tunataka wawaachie mpaka ifikapo saa 10 jioni ya leo. Na endapo wasipowaachia viongozi wetu, hatua ambazo tunazichukua kuanzia kesho tarehe 23 mwezi wa 7 2021, tutafanya maandamano yasiyo na kikomo sehemu zote mkoa wa Dodoma. Dodoma mjini watafanya maandamano, wilaya ya Kondoa, wilaya ya Chemba, wilaya ya Bahi, Mpwapwa, Chamwino, Kongwa, kote tutafanya maandamano endapo hawatawaachilia viongozi wetu. Na tunataka wawaachilie bila masharti yoyote, kwa sababu hakuna sheria iliyovunjwa. Wamewakamata watu wakiwa kwenye majukumu yao ya kawaida kabisa. Na sisi ni chama cha siasa. Chama cha siasa kwa mujibu wa sheria tuna kazi zetu tumepangiwa. Kazi mojawapo ni mikutano, iwe ni ya ndani au ya nje.
Kazi nyingine ni maandamano. Sasa tukiwa na mkusanyiko, pamoja na kwamba tunalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18, lakini pia tunafanya sehemu ya majukumu ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunawataka wawaachie bila sharti lolote mpaka ifikapo leo saa 10 jioni. Tulisema tuwaite ili tuwaambie haya, na hii ndo iwe taarifa kwa umma. Sisi mkoa wa Dodoma tumekubaliana hivyo na tutaanza kuchukua hizi hatua endapo tutaona mpaka saa 10 hawajatekeleza na hawajafanya lolote kati ya haya ambayo tumeyataka wayafanye. Mpaka kufikia hapo mimi nimefikia mwisho. Nikaribishe kama kuna maswali.
Ndugu wanahabari, leo jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa na polisi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kutokana na kuwepo na upotoshaji mkubwa kuwa anashikiliwa kwa sababu ya kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya huko Mwanza. Freeman Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa ana tuhuma zinazomkabili na kwamba wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua nyingine za kisheria mara tu uchunguzi dhidi yake utakapokamilika, hatua ambayo sasa imefikiwa. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu kucheza na nyakati na matukio, akaona ni vyema akimbilie Mwanza kwa kigezo cha kongamano la katiba mpya, ili akikamatwa umma uamini amekamatwa kwa sababu hiyo. Na kwa bahati mbaya taarifa zilizoenea ndani na nje ya Tanzania kwamba amekamatwa kwa sababu ya kongamano la katiba mpya. Ndugu wanahabari, napenda ifahamike sasa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili na kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi ikiwepo kuua viongozi wa serikali, ambapo wenzake 6 washafikishwa mahakamani kwa sababu uchunguzi dhidi yao ulikuwa umeshakamilika. Hata hivyo, uchunguzi unaoendelea kule Mwanza kuhusiana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao. Amani. Ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao wanazodhani hazifahamiki na wala hazitajulikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.